Wanaochukiwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni yule mtu ambaye Mungu amemwachia, Mungu hana mpango naye. Huyo ni mtu ambaye anachukiwa kupita kiasi na Mwenyezi Mungu Subhana. Mungu amekuacha, hana habari na wewe. Kwa ibara nyingine, wewe umemshinda Mungu, kwa hiyo Mungu amekuachia, fanya utakavyo. Jairan an qasdi sabil, mtu huyo kazi yake ngufanyaje? Kazi yake siku zote ni kukosea njia, ni kufanya uovu, kuwazuilia watu na kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sairan bighairi dalil, mtu huyo anakwenda pasi na kiongozi, pasi na dalili, hana hoja yoyote, anajiishia tu. In du'iya ila harthi dunya amil wa in du'iya ila harthi al-akhira kasil. Akiitwa kwa ajili ya dunia ndiyo anafanya harakati, hawi mvivu. Lakini in du'iya ila harthi al-akhira kasil, lakini akiitwa kwa ajili alime, kwa ajili afanye mambo ya akhira, anakuwa mvivu. Shekhe huyo ni mtu ambaye Mungu amemwacha, hana haja naye. Ukimpata mtu siku zote ukimwambia kwamba na biashara yangu pale, katika kila biashara utapata shilingi 10 halali, lazima aje afanye biashara hiyo. Lakini ukimwambia kwamba ni sunna kuswali rakaa 2 katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na thawabu zake ni thawabu za kwenda peponi, hana habari. Mtu huyo ni mtu ambaye ni jair. Huyo ni mtu mwovu, ni mtu anayezuia njia za Mungu. Huyu ni mtu anayefanya shughuli zake pasi na dalili, pasi na uongozi. Katika jambo la dunia ni mwepesi, katika jambo la akhera ni mzito. Uko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, unalala mpaka jua linachomoza, na unapoulizwa unasema kwa sababu katika nyudhuru za swala ni kulala. Basi hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini huyu huyu katika jambo la dunia analo bidii kubwa sana, hafanyi uvivu. Hakuna hata siku moja amesoma dua Kumail, amesoma dua uliftitah, amesoma dua makarimi al-akhlaq, mafatihu ljinani anayo, haina kazi, imekuwa ni mto. Mwezi wa Ramadhani mpaka imefika tarehe 10, mpaka imemalizika, muulize umesoma juzuu ngapi za Qur'an? Anakwambia bwana, niko busy sana, sina wakati. Dalili mbaya za mtu huyu. Mtu huyu Aliyun anasema ni min abghadhi rijali ila Allah, ni katika watu ambao Mungu anawachukia. Ukimuita kwenye jambo la dunia haraka anakuja, lakini kwenye jambo la Mungu hana habari nalo.